Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lillahi rabbil alamin qayyumi samawati wal ardhin mudabbiril khalaiqi ajma'in ba'ithir rusuli salawatuhu wa salamuhu alayhi sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake na neema zake kutujalia leo kuhudhuria hapa katika uzinduzi na ufunguzi wa msikiti wetu huu wa Masjidi Madina. Mheshimiwa mgeni rasmi Judge Amuri, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Tabora tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi, japokuwa najua mara ya kwanza dhumuni lilikuwa mgeni rasmi awe mwingine, lakini mapenzi ya Waislamu wakaona hapana, tukuite uwe mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, na wewe ukakubali. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Waislamu, hapa tuna viongozi wengi ambao wamehudhuria. Sasa ile kazi ya kutambulisha sio ya kwangu. Tuna kadhi wa mkoa yuko hapa, tuna mashehe wa kata, tuna madiwani. Kwa ufupi, wote tunatambua uwepo wenu na Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hatua mlizokuja Mwenyezi Mungu akupeni thawabu, na hatua mtakazorudi Mwenyezi Mungu akufutieni makosa. Waislamu, sisi ni mashahidi. Misikiti ambayo mzee wetu Mzee Samota anaijenga ni misikiti inayoonyesha dhamira yake ni kutaka thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio dhamira yake. Ni misikiti ambayo haina ubabaishaji. Mainjinia watakavyomuelekeza ndivyo atakavyofanya au ndivyo anavyofanya. Thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu tunamtakia na kumwombea afya njema, na Mwenyezi Mungu amkinge na kila aina ya shari inayoonekana na isiyoonekana. Waislamu, muda si mrefu msikiti utafunguliwa na umekwisha. Yanayobakia ni makubwa zaidi kuliko kazi iliyofanyika. Kazi inasema msikiti umejengwa kwa miaka miwili, lakini ibada itakayofanyika katika msikiti huu ni mamiaka na mamiaka na dahari za umri wa watu, ibada zitafanyika katika msikiti huu. Kwa hiyo kazi kubwa iliyobakia ni kuutumia huu msikiti namna ambavyo muhisani amekusudia, lakini namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelekeza. Waislamu, hii misikiti Mungu mwenyewe amekwisha ipa majina kwamba misikiti hii ni baitu min buyutihi, ni nyumba katika nyumba zake, na akaelekeza namna ya kuzitumia hizi nyumba zake. Sasa ikija kutokea ikhtilafu za namna tofauti ya matumizi, basi tuelewe mizigo ya dhambi ni ya kwetu na thawabu zitabaki pale pale kwa mzee wetu Mzee Samota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza watu namna tano kwenye Qur'ani ambao wao ni masulia wa nyumba zake Mwenyezi Mungu. Amesema innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Watu namna tano Mwenyezi Mungu amewaeleza hawa ndio haswa wanaohusu kuisimamia misikiti yake Mungu, nyumba zake. Akasema wa kwanza ni wale walioimarisha misikiti, innama yaamuru masajid Allah, si kinginecho hakika wanaosimamisha nyumba za Mwenyezi Mungu, man amana billah, ni wale walioamini Mwenyezi Mungu, wa aqama swala, Na wakasimamisha swala sawasawa, wa ata zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, hawakumuogopa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho asema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hao bwana wamefaulu. Sasa kazi ya kuimarisha ni sisi tuliojengewa. Kuimarisha misikiti ni sisi tuliojengewa, lakini wa pili tutakaosimamia misikiti hii ni sisi tuliojengewa, na wanne wanaoendesha ibada katika msikiti huu kadhalika ni sisi tuliojengewa, na watano watakaotunza. Mambo haya matano Waislamu Mwenyezi Mungu ameyaeleza kwenye Qur'ani kwamba humu katika misikiti yake zisimamishe swala. Swala tano isimamishwe humu. Humu sio sehemu ya magomvi na fitna wala majungu. Uongozi upo. Tunafahamu shida hapa, tunaijua. Mheshimiwa Jaji, unajua na sisi masheikh wa mikoa tuna watu wetu pembeni. Kwa kila kinachoendelea hapa Sheikh tunakifahamu. Lakini tutamtia aibu mfadhili kuonekana msikiti umekuwa ni majukwaa ya fitna, ya kugombanisha watu, ya kufitinisha watu na mazungumzo yasiyofaa. Mungu anasema adhina Allah, Mwenyezi Mungu ameruhusu katika misikiti hii atajwe yeye na mtume wake Muhammad. Sio fitna wala si majungu. Ule uongozi uliokuwepo hapa na imani kwamba bado upo, wanabahati kwa sababu msikiti wa kwanza ulikuwa uko hovyo na misikiti iko mingi. Nuru ya Mwenyezi Mungu kuangaza hapa, kuangazia wao ni Mwenyezi Mungu anataka sasa na wao wafanye ibada katika nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ya kisasa, nyumba inayofaa kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanajenga maghorofa ya milioni 500, 600, bilioni 5, bilioni 6. Wakaona hawawezekani na wao wajenge msikiti wa kawaida. Lazima wajenge msikiti unaoendana na Uislamu wa sasa na hadhi ya Uislamu kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu, kuna shida kwa sisi Waislamu tunaojengewa misikiti hii. Kwanza tunageuza kuwa ni vijiwe vya kuzungumzia mambo ya dunia. Lakini pili, imekuwa ni sehemu ya watu kuleta migogoro juu ya sadaka na fedha zinazochangwa katika misikiti hii. Tunatia aibu Waislamu. Mungu hajaeleza kama misikiti hii kuna kipato humu. Amesema Mungu atajwe yeye na mtume wake Muhammad, atajwe humu sana, watu wasomeshwe ilmu, kina mama wasome, kina baba wasome, jamii ipate faida na misikiti hii, sio jamii ipate madhara. Lengo ya misikiti hii ni kuwakusanya Waislamu kuwa kitu kimoja. Ikitumika tofauti misikiti, kwa kweli itakuwa tumekosea, haswa tutakuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misikiti ya baraza. Misikiti ya baraza inao utaratibu wake. Uongozi wetu wa baraza unaanzia msikitini, unakuja wakata, unakuja wa wilaya, unakuja wa mkoa na mwisho uongozi wa taifa. Nitoe wito kwa Waislamu wote ambao tuko chini ya mwavuli wa BAKWATA, ambao tumetoa shahada ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Baraza Kuu la Waislamu ndio baraza mama linaosimamia taasisi zote katika nchi ya Tanzania, ndio wasimamizi wa Waislamu katika nchi nzima ya Tanzania. Tunayo katiba. Katiba inasema lazima imamu amheshimu shehe wa kata. Katiba yetu ya BAKWATA. Na shehe wa kata na imamu lazima aheshimiwe na anaowaongoza katika ibada. Lakini kadhalika shekhe wa kata ni lazima amheshimu shekhe wa wilaya, atake asitake. Kama hataki atuachie nafasi yetu. Mashekhe wa kata wako wengi, watashika nafasi zile na dini itakwenda kama kawaida. Na kadhalika shekhe wa wilaya ni lazima amheshimu shekhe wa mkoa, atake asitake. Na kadhalika shekhe wa mkoa amheshimu mheshimiwa mufti na baraza la ulama, ambalo wao kazi yao ndio kusuluhisha migogoro ya Uislamu katika nchi ya Tanzania. Kila mmoja aridhike kwa nafasi yake. Sawa shekhe? Kila mmoja aridhike kwa nafasi yake. Ikiwa mtoa adhana, ridhika na adhana yako. Na wengine hawajui kama adhana ni bora kuliko imamu, hafahamu. Wajua Allahu akbar ndio bora zaidi. Lakini mtoa adhana na mtoa iqama ni watu muhimu sana kuliko imamu. Sasa lazima kila mmoja aridhike. Wazee wangu, aridhike kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Ukiwa shekhe wa kata, ridhika na nafasi yake ya ushekhe wa kata. Huyu imamu wa chini mwache na uimamu wake. Na ukiwa imamu wa msikiti, basi ridhika na nafasi yako, shekhe wa kata umwache kama alivyo, kadhalika na wengine wote wa juu wanaofuatia. Waislamu, mwisho, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Tabora tunatoa shukrani za dhati kwako kwa kuweza kuhudhuria hadhara hii ya ufunguzi wa msikiti wetu huu, msikiti wa Madina. Na tuelewe Waislamu, watu wanapojenga misikiti haina maana zile fedha hawazitaki. Wao wanatizama, wanataka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Jaji, tafadhali min ihsanik, karibu uzungumze na Waislamu leo katika ufunguzi wetu huu wa msikiti, na umeweka alama shekhe. Siku ya Kiyama hii sura itaonekana ukiwa na sisi ndugu zako Waislamu katika ufunguzi huu, katika viwanja vitukufu ambavyo utakuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Majid alikuwa ananitizama, mimi nilisema kwa ujumla kwamba anatambua uwepo wa watu wote. Sasa kama anataka peke yake basi tumshukuru Bwana Majid jamani. Bwana Majid amekuwa ni wasitatun bainana, baina yetu sisi na Bwana Samota, yeye amekuwa ndo katikati yetu. Hana khiana, maana ingekuwa na khiana ingejengwa misikiti ya kawaida. Bwana Majid, lakini ushauri wako Mheshimiwa Samota anauzingatia, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Mheshimiwa Jaji, karibu uzungumze na Waislamu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.